Naam, karibu sana mwanamichezo, mdau wa sports, mwanafamilia wa Betika popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, nikukaribishe kwenye baraka za Gharib Mzinga, niko naye hapa. Lengo tupitie michezo ya weekend hii, atupe bashiri zake kwa kile ambacho anakifahamu, na wewe pia utapata nafasi ya kutandika jamvi kupitia Betika. Kabla sijazungumza mengi au tujaangalia mechi za leo, Mzinga na machache kuambia bana, ile buku.
Unatia buku katika utabiri wa mechi zako ili uwe bingwa katika msimu huu wa 8 wa mtoko wa kibingwa.
Okay.
Yes, sasa unatia shilingi 1000, unachukua mechi kuanzia 3 alafu na kuendelea, maana yake unaweza ukajishindia vitu mbalimbali viko pale, lakini kubwa zaidi ni kushinda pesa za Kitanzania shilingi 500,000. Mashahidi watazamaji, tumekuwa tukizitoa zile fedha kila wiki.
No.
Kwa hiyo kuna pesa ya shilingi 500,000. Tembelea www.betika.co.tz.
Sawa.
Yeah.
Bana, tumeona hata chepe la ili chepe alipiga Mzinga, ili chepe ni miongoni mwa zawadi. Limekutoa mzee.
Asante sana.
Nilikuwa sijaona.
Ndio.
Hatari.
Asante.
Sawa. Weekend Jumamosi, ligi kuu ya NBC tuna mchezo mkubwa, Azam na Pamba.
Yeah.
Nipe utabiri wako.
Bonge moja la mechi hilo, Azam Complex pale. Yuko nyumbani Azam. Hiyo mechi naona Azam anatoboa.
Azam anatoboa.
Yeah, nampa Azam mazima.
Ametoka kimataifa, amelegalega bado unamwamini?
Nampa Azam mazima. Yes, intensity aliyoipata kule, wana kocha mpya, timu ikibadilisha kocha, ogopa sana. Inacheza kwa mara.
Morali inakuwa kubwa.
Sababu kila mchezaji anatoa ili kumuonesha kocha kwamba anastahili kuanza.
Sawa sawa.
Yeah.
Turuke kwenye anga za kimataifa. Kimataifa weekend hii Jumamosi tuna CBE na Young Africans, tuna Red Arrows na TP Mazembe. Tuanzie kwa wananchi.
CBE na Young Africans, mechi ina magoli machache sana hiyo. Yes, magoli ambayo hayavuki mawili. Ushafahamu? Hayavuki magoli mawili. Lakini kwa upande wa Mazembe na Red Arrows.
Na Arrows.
Mazembe na Red Arrows bwana, hiyo mechi ngumu.
Ngumu kuitabiri.
Yes, hiyo mechi ngumu, mimi naiweka kati.
Watandika tupite nalo.
Mimi naiweka kati hiyo.
Sare.
Yes.
Okay.
Iko kati hiyo. Red Arrows
Kwa Yanga na Red Arrows 2-2. Au magoli mawili yapatikane.
magoli mawili yapatikane, of course. Twende na hiyo option. Magoli mawili yapatikane katika mchezo wa Yanga na CBE. Lakini mchezo wa Mazembe na Red Arrows, hiyo ngoma mimi naiweka kati.
Sare sare.
Yeah, inabaki kati.
Sawa. Twende kimataifa zaidi. Ligi kuu ya England weekend hii pia inaendelea kupigwa baada ya break fupi, na michezo mikubwa ambayo tuko nayo mezani ni Southampton na Manchester United. Tuna mchezo wa Liverpool na Nottingham Forest, Man City na Brentford, Chelsea na Bournemouth. Tuanze na mashetani wekundu na Brent na Southampton.
Mashetani wakundu bwana na Southampton. Yes, Southampton. Namuona Gigi naiona.
GG.
Au mablaza Gigi wanatoa.
Okay. Sawa. Chelsea na Bournemouth.
Chelsea mazima.
Chelsea mazima.
Yeah.
Liverpool na Forest.
Nottingham Forest na Liverpool, one of the best match hiyo hapo. Naona Liverpool wanaua mazima.
Liverpool wanaua. Sawa. Hiyo ni Jumamosi, tumemaliza kwa namna hiyo. Tukatazama michezo ambayo tuko nayo Jumapili, na miongoni mwa michezo mikubwa kwenye kombe la shirikisho Afrika ni Simba dhidi ya Ahli Tripoli.
Yeah, sure.
Mnyama yuko ugenini tunavyozungumza hivi.
Yeah, mechi ngumu sana hiyo, magoli mawili yapatikane.
Magoli mawili. Ameweka sawa huku na kule kwa Yanga.
Ndio vile vile kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
Au unatembea nao sawa? Imeisha hiyo.
Imeisha.
Sawa. Magoli mawili yapatikane kwa Simba. Sawa.
Kwenye mechi jumla magoli mawili yanapatikana. Sio lazima Simba afunge, sio lazima Ahli washinde, wafunge.
Mchezo magoli mawili tu.
Magoli mawili yanapatikana.
Sawa. Turuke kimataifa. Kwenye EPL tuna Tottenham Hotspur na Arsenal, the Clash of Titans.
Yeah.
Hii ni derby eh?
Yeah, derby, London derby, GG, usipoteze muda hapo.
GG.
Hutakiwi kukaa sana.
Mbona kama hiyo ngumu hiyo.
Ndio nakwambia GG.
Hiyo ngumu hiyo.
Kwa nini?
Ngumu. Arsenal wa moto.
Ndio GG, kwani GG maana yake nini? Sikia timu inafunga.
Okay.
Arsenal anaweza kashinda 10-1, ndio asharuhusu, ndio GG hiyo.
Mimi namuona mshindi.
Nani?
Arsenal.
Sawa, ni option nyingine. Mimi nikiweka GG, wewe kiweka mshindi Arsenal, wote tumepata.
Okay. Ndio maana mikeka yangu haichaniki.
Hongera.
Sawa. Kule Spain tuna Girona na Barcelona, tumalize.
Hiyo dabi nyingine hiyo. Dabi ya Catalunya. Hiyo mechi ya Girona wanajitahidi, wanapambana.
Nampa nani?
Msimu uliopita wamefanya vizuri sana. Barcelona wana safu nzuri ya kushambulia lakini wanavuja. GG.
Wanavuja baka eh? Sawa. Bana, Barcelona wanavuja. Hizi ni baraka za Mzinga. Tumeangalia michezo ya weekend mikubwa ambayo Mzinga ametandika jamvi lake kupitia shilingi 1000.
Tu na kuendelea. So tu 1000 na kuendelea.
Na kuendelea. Mtu asikwamie hapo hapo. Hata kama na milioni, family line na hela yako.
Kuanzia 1000 na kuendelea. Wewe tu, wewe tu.
Mkeka wako wa mwisho umestake bei gani?
Mistake 1000.
1000. Ah, una.
Kivipi?
Mkeka wa mwisho umetia jiwe mimi.
Wewe sasa, wewe mimi maskini nimeweka 1000.
Mimi ninazo.
Wewe hongera, wewe hongera.
Sawa. Maana hizi ni baraka za Mzinga. Asanteni na kwaheri. Tumia Betika, kuna vingi vya kufurahi na vya kupata. Kupitia shilingi 1000 unatandika jamvi na zaidi, na unakuwa mmoja wa washindi kupata tiketi za VIP kwenye michezo mikubwa ya Simba, Yanga, Yanga Simba pamoja na AZAM FC, Young Africans, yote ligi NBC. Utakuwa mmoja wa washindi wa kwenda kushuhudia michezo hiyo. Kwaheri.
Betika, chaguo la mabingwa.